Tayari tunaye hapa studio, ameshaketi vizuri kabisa na utamsikia kwa kile ambacho atakizungumza hususan kwenye swala hili la saratani ya utumbo mpana, ukubwa wa tatizo, kinga na jinsi ya kutibu. Huyu ni Dr. Kandali Samweli, anatoka kitengo cha uchunguzi na elimu hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Na tunafurahi kwa sababu leo hii msikilizaji atapata elimu. Kuna watu wana matatizo ya tumbo lakini anachukulia hali ya kawaida.
Ndiyo.
Kwa hivyo kila mmoja atajua, je, hii dalili ambayo naisikia kwenye tumbo langu ndio yenyewe dalili hizi za awali saratani ya utumbo mpana ama ni maumivu ya kawaida?
Au ni maumivu tu ya kawaida, au ni jambo jingine.
Umeona eh? Au jambo lingine. Karibu basi tuanze kufahamu hii saratani yenyewe ya utumbo mpana, mtu unapoisikia ni saratani ya namna gani? Karibu sana.
Asante. Labda nitangulie kusema kwamba saratani ni nini, ama wengine wanasema cancer, maana tunatumia maneno haya tunabadilishana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema saratani ni mgawanyiko wa seli usiokuwa na uratibu. Tunafahamu kwamba miili yetu ina seli mbalimbali. Inaweza ikawa seli ya titi, mlango wa kizazi, utumbo mpana, utumbo mwembamba, tumbo. Kwa hiyo ni mgawanyiko wa seli usioratibiwa na mara nyingi husababisha uvimbe na mabadiliko ya ki-DNA ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa saratani ya utumbo mpana, maana yake hapa tunazungumzia saratani hiyo iliyotokea kwenye seli zile za utumbo mpana. Kwa hiyo saratani ya utumbo mpana ni miongoni mwa magonjwa ya saratani, kwa sababu ziko saratani nyingi sana. Ugonjwa wa saratani na ni ugonjwa usioambukiza. Tunafahamu saratani hii ni ugonjwa usioambukiza, lakini unaweza kusababishwa na mambo mbalimbali, tutaenda kuyasikia, ambayo yanaweza kupelekea, tunasema ni hatarishi ya kupelekea. Labda niseme tu, si lazima vihatarishi vyote viwepo kwa mteja ambayo anapata saratani, lakini hivi vihatarishi ni vitu ambavyo vimesomwa, vimechunguzwa, vikaonekana vinaweza kupelekea kwa asilimia kubwa mtu mmoja kupata hii saratani ya utumbo mpana na mwingine kutokupata.
Siku hizi wagonjwa mnawaita wateja, na tunafahamu katika lugha tu ya kawaida kwamba mteja ni mtu ambaye anakwenda kununua kitu ambacho anakipenda. Sasa ukianza kufikiria kwamba hivi kwa nini mgonjwa anaitwa mteja, ni kama anapenda ugonjwa.
Ni katika customer care. Unajua sisi binadamu hulka yetu tumewekewa hofu ugonjwa unapokuja, na neno mteja linafanya ukaribisho zaidi. Na tunaposema mteja tunamaanisha kwamba si wote wanaoenda hospitali ni wagonjwa tayari, wana tatizo. Kuna watu wanaofika hospitali kujua tu afya yao, na hiyo ni moja ya tabia ambayo tutaizungumzia. Ni tabia nzuri, ni tamaduni njema ya kuweza kujua afya yako pasi kuwa na changamoto.
Haya.
Dokta, huwa mnahimiza watu kwamba wakapime mapema ili saratani inapogundulika mapema ni rahisi sana kuitibu. Lakini hivi kuna vipimo ambavyo vinaonyesha dalili tu kwamba hata kama yani ugonjwa ule wenyewe bado, lakini zile dalili tu za mbali kabisa zina vile viashirio vinaweza vikaonyesha tu kwamba huyu mtu ana viashirio vya kupata saratani ya utumbo mpana.
Ni viashiria.
Ndiyo. Na hapa sasa ndio tunasema uchunguzi, na kuna vipimo vizuri tu. Kuna ukuaji sana, ndugu mtangazaji na Watanzania, kwenye teknolojia ya afya. Zamani tulikuwa vipimo vingi ni lazima ufanye upasuaji ama kifaa kiingie kwenye mwili wako, na hii ilikuwa ikileta hofu nyingi. Lakini sasa hivi kuna vifaa vya kimolekulia tu, ama niseme uchunguzi wa kimolekulia, ambapo sampuli kama damu inaweza ikakupa, tunasema suspicious, ama kuweza kuwa na kuweza kutambua kuna viashiria fulani ambavyo vinaweza vikawa vya saratani ya utumbo mpana. Lakini vile vile kuna vipimo ambavyo tunaweza tukapima choo ama damu kuweza kubaini kama kuna changamoto ya viashiria hivyo. Kwa hiyo kama vile tunavyopima kile kipimo tunaangalia minyoo zamani sana, siku hizi naona si hakiko hakiko sana kwenye matumizi. Tunaweza tukachukua sampuli na ni kipimo tu cha sehemu tu kama vile tulivyokuwa tunafanya, ni chepesi sana. Alafu kipimo kinafanyika baada ya muda mchache, tunaweza tukabaini kuna Hatari ama kuna vitu ambavyo vinaonekana kwenye kile kipimo vinaweza vikaonyesha kuna changamoto ya saratani ya utumbo mpana. Ama kuashiria kwamba kuna hatari fulani unahitaji sasa ndio uende kwenye uchunguzi zaidi.
Viashiria gani hivyo ambavyo huwa mnaviona kabla tujaingia kwenye dalili zake?
Viashiria hivi ni kuonekana kwa damu ambazo ziko katika level ya kimolecule ama ndogo ambayo macho yako huwezi ukasema hii ni damu. Kwa hiyo tunapochukua ile haja au kile kipimo cha choo, tunaweza kubaini zile cells ambazo tunaziona na kusema kwamba hapa tunaweza tukawa tuna hofu kwa kuna uwezekano wa changamoto inayohusiana na utumbo mpana ikiwemo saratani.
Na pengine mabadiliko ya choo kikubwa kwa mtu ambaye anataka kujichunguza mwenyewe akiwa nyumbani, ukiona kuna mabadiliko gani ya choo chako unahisi kabisa hapa kuna kiashiria?
Ndio. Asante. Kwenye saratani ya utumbo mpana kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukaviona, na vitu hivi huja kutokana na hatua ya ile changamoto. Inapokuwa awali saratani hii tunaweza kuanza kuona mabadiliko ya taratibu zako za haja kubwa ama choo chako unavyopata. Umekuwa ukipata choo mara moja kwa siku, basi upati choo kwa siku 5. Ama unapata kwa shida sana ukipata. Lakini wengine wamekuwa na mabadiliko yasiyo kuwa kawaida. Yaani leo anaona kigumu, kesho anaona chepesi ama cha majimaji, kesho kutwa anaona kama rangi tofauti. Kwa hiyo pia mabadiliko ya ile tabia ya haja ama ya kwenda choo kikubwa inaweza ikakupa ulakini kwamba changamoto hiyo. Tunasema sasa hapa kuna viashiria kwamba mfumo wako wa chakula hasa kwenye utumbo mpana hauendi vizuri. Na niseme hivyo kwa sababu utumbo mpana, tukirudi kwenye sayansi yetu nyepesi kabisa ya elimu ya awali, utumbo mpana umewekwa kwa ajili ya ufyonzaji wa majimaji kwenye vyakula. Kwa hiyo hapa utaanza kuona kwamba wengi wanapuuzia wakiona hizi dalili, kwa sababu wanasema mimi sijanywa maji, au anaanza sasa kujioji. Lakini hii inaenda hata unapokunywa maji, unapo intervene, unapojaribu kutatua ile hisia yako, bado changamoto hii unakuwa
Unaipata. Naam, daktari, kwa sababu huu ni mwezi wa saratani, yani ya uelewa na elimu kuhusu saratani ya utumbo mpana. Maana yake kwamba kama jambo limepewa mwezi mzima, watu wapewe elimu hiyo, kuna shida kwenye hili tatizo.
Ndio.
Saratani ya utumbo mpana ni tatizo kubwa kiasi gani duniani kwa sasa? Au hapa nchini?
Asante. Hapa nchini. Mara nyingi huwa napenda kuzungumzia nchini kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havileti uhalisia ukizungumzia huko ughaibuni na hapa. Kwa mfano saratani ya utumbo mpana. Saratani ya utumbo mpana sasa kwa Tanzania, tafiti zinaonyesha kwamba imezidi hata zile ambazo zinatokea huko Marekani. Kwa hiyo na changamoto nyingi baada ya tafiti imeonekana ni mapuuzio ya dalili na kuchelewa kufanya uchunguzi mapema zile dalili zinapotokea. Kwa hiyo ndio maana tunakaa kuangalia kwa nini hili tatizo limekuwa kubwa. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunasema ni saratani ya 5 Tanzania kwa mujibu wa taarifa za Global Can za mwaka 2022. Imeshika nafasi ya 5. Kwa hiyo si jambo jepesi. Lakini cha zaidi tafiti zilizofanyika hapa Tanzania na wenzetu wa kule Kilimanjaro wameona kwamba katika miaka 10 iliyopita kumekuwa kuna 6 times, mara 6 zaidi ya ongezeko la changamoto hii ukilinganisha na mlongo uliopita.
Uliopita.
Kwa hiyo na wameelezea zaidi kwamba sasa katika umri ama rika nayo kidogo tunaanza kuona vijana zaidi wakianza kupata changamoto hii. Kwa hiyo hiyo sasa inaleta wito kwa sisi wataalam na wadau wa afya kama pia vyombo vya habari kuweza kuzungumza swala hili la saratani.
Saratani ya utumbo mpana.
Mimi nahitaji pia kufahamu visababishi hasa ni vipi. Kuna mtu anaweza akasema kuna vitu naweza nikavitumia vikawa vinanisababishia mimi kuingia kwenye hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana.
Ndio. Asante. Saratani nyingi tukisema kwa zote, yani tukijumlisha, Mara nyingi visababishi vyake vinakuwa asilimia 85 wanasema ni visababishi ambavyo viko ndani ya uwezo wetu ama vya mazingira yanayotuzunguka, wakati asilimia takriban 15, huwa napenda sana kutumia taarifa hizi kwamba ni mazingira ama ni hali ambayo hatuna uwezo nayo, tukimaanisha kwamba kwenye saratani ya utumbo mpana sasa kuna ile hali ya kurithi ama kuwa na historia ya changamoto hii kwenye familia. Baba alikuwa na hii changamoto, mama, ndugu mkubwa, mjomba, basi na wewe unakuwa kwenye hiyo lineage ama tunasema kwenye hiyo familia unaweza ukapata hiyo changamoto kwa sababu ya ile genetics ya family ambayo inaweza ikarani huko vinasaba hivyo.
Vinasaba hivyo.
Ehe. Na mara nyingine wateja kama hawa sasa, kwa sababu tunakuwa tuna historia nao, wanaanza uchunguzi mapema, tunawashauri waanze uchunguzi mapema. Kwa jambo la msingi ni kufahamu kama unavyosema visababishi, ile ambayo ni ya familia, mteja ambayo familia ilishawahi kupata saratani ya utumbo mpana, basi mteja huyu anapofika takribani miaka kuanzia miaka 40, tuna wengine wanasema mpaka 35, aweze kuanza kufanya uchunguzi kuweza kubaini kama kuna viashiria hivyo, ni muhimu sana.
Uchunguzi
Lakini kikubwa sasa ni mtindo wa maisha. Wote tukubaliane mitindo ya maisha imebadilika sana
ambayo imekuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa.
kwa kiasi kikubwa sana. Na katika utumbo mpana kama nilivyosema, kazi yake tunaelekeza zaidi kwenye masuala ya lishe. Lishe yetu ikoje? Mtindo mzuri wa maisha ni lishe iliyo kamili. Unaposema lishe iliyo kamili ni lishe ambayo imezingatia vitu ambavyo tunavisahau mara nyingi, mboga mboga na matunda.
Sawa. Na hapo awali umetaja viashiria, lakini kuna zile dalili kuu.
Ndio.
Kuna mwingine anaweza akakaa mpaka shida ikawa ile chronic kabisa, ndo anakimbilia hospitali.
Ndio.
Ikishafikia hatua hiyo sasa dalili zinaanza kujionyesha wazi. Kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, kuna uwezekano akawa na dalili kama hizo lakini isiwe ni saratani, lakini pia akawa na dalili hizo akawa ni saratani ya utumbo mpana.
Ndio. Ndio.
Ni zipi?
Saratani ya utumbo mpana sasa kukaa na kama nilivyosema mabadiliko ya haja kubwa muda mrefu, unaona yanakaa hayabadiliki, hata pamoja na kwamba umechukua hatua ya kubadilisha. Wengine wanakunywa dawa za minyoo, bado choo kinakuwa vile vile. Mwingine anasema labda ni bawasili, anapewa, anaenda kwenye tiba asili. Na wengi unakuta wana hii changamoto, anaona bado, kwa sababu kule labda tiba anazopewa ni kulainisha tu choo, lakini kile kivimbe kinakuwa kiko pale. Kwa hiyo dalili hizo nimesema, lakini dalili nyingine ambayo ni kubwa ni kuona damu. Mteja anaweza kaona damu kwenye haja yake. Na sasa si tamaduni zetu kuchunguza vyoo vyetu, lakini sasa kwa maisha haya yalivyoenda, tunashauri wateja wawe suspicious, wapende kujiangalia afya zao, kujichunguza chunguza, kuwa na suspicious si kosa.
Kujichunguza chunguza.
Kwa hiyo unapoona damu kwenye haja kubwa, kwenye choo kikubwa, inaweza ikawa si kiashiria kizuri na si cha kupuuzia. Lakini rangi ya choo kikubwa kubadilika kuwa nyeusi, ama kuwa kuna rangi ambayo haieleweki, sio ya kawaida. Tunajua wote rangi ya haja kubwa inavyokuwa, basi inaweza ikawa hivyo. Lakini nyingine kubwa ni maumivu wakati wa kupata haja. Kuna mwingine swala tu la kuweza kupata ule muda, ile wasaa wa usiri wake kupata haja, lazima atafute sehemu kidogo ya kujificha, kwa sababu anaweza akapiga makelele, maumivu makali anapata wakati wa kupata haja kubwa, tumbo kujaa gesi.
Sawa. Daktari, umetaja hapo kwamba ushauri ambao unatolewa kitaalam ni kwamba wale watu wenye umri wa kuanzia miaka hiyo 30 kuendelea huko wawe wanajichunguza ama wanaenda kufanyiwa uchunguzi ili waone kama pengine wameshapata hiyo saratani ya utumbo mpana.
Ndio.
Maanake kwamba hili ni kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi. Kuna sababu gani za kitaalam kwamba watu wenye umri huo ni rahisi kwao kupata hiyo saratani ya utumbo mpana?
Ndio. Kama nilivyotangulia kusema ni genetical inheritance, yani kurithi vile vijini ambavyo vinaweza vikaleta changamoto ya saratani hivyo, na vijini hivi vinaweza vikapelekea kuona vitu kama vivimbe. Kuna vivimbe vinaonekana vidogo vidogo kwenye utumbo mpana, tunaviita polyps, adenomatous polyps, ambavyo hivi vivimbe vikionekana tunasema huyu mtu ni ana ile tabia Ya urithi ya kuweza kuwa na hatari ya kuweza kupata changamoto hii. Watu hawa huwa wanafuatiliwa kwa karibu. Kwa hiyo mara baada ya muda fulani anafanyiwa kipimo. Na kipimo hiki ukiachilia vile vipimo vya damu, nimesema kuna kipimo cha kibiolojia pia ambacho ukipima damu kinaitwa CEA, CEA test ambayo ni ya damu tu ya kuweza kuangalia kama imepanda au imeshuka, na kuna level fulani tunapoiona pia ile tunasema hapa panaweza pakawa na changamoto, basi tunaenda kwenye kipimo cha sasa cha mbele zaidi ambacho kitaalam tunasema ni endoscopic test, ama wengine wanasema katika hiyo zaidi kwenda zaidi colonoscope, ambapo sasa
Ni kile ambacho unaingiziwa
Kama mrija.
mdomoni.
Mdomoni kama mrija, ni mrija wenye taa maalum ambapo unaweza kwenda kumulika na kuona changamoto mbalimbali na kuweza kubaini kama kuna kivimbe. Hiki kinatumika kwa uchunguzi, lakini vile vile kinatumika kwa tiba.
Na je, waliokuwa kwenye vidonda vya tumbo na kutengeneza asidi nyingi tumboni wapo katika hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana?
Ndio. Hapana, hiyo tunazungumzia sasa kwenye juu ya mfumo wa chakula, juu ya tukisema juu manake tunaanzia kwenye kinywa kufika mpaka kwenye utumbo mwembamba, na hiyo ni changamoto nyingine sasa ya mfumo wa chakula ambapo tunaweza tukazungumzia, nadhani tutaiweka mada ya siku nyingine.
Ndio, ndio.
Lakini niseme tu changamoto za kiafya ziko nyingi zinazofanana. Tunasema hizi dalili ili sasa usibweteke. Tunaposema tumbo kujaa gesi ama utumbo kujaa gesi, tunamaanisha ile kutoa hewa ovyo ovyo sasa. Ehe, isiyokuwa na utaratibu. Sasa tunajua mara chache umesema umekula maharage. Sasa maharage
Hujakula sasa, mayai ya kuchemsha.
maharage sasa hujala. Mayai ya kuchemsha hujala. Lakini unaona hii tabia kama kila siku nimekula mara kwa mara, basi hiyo inaweza kukupelekea kusema sasa nifanye kitu.
Hewa mara kwa mara. Unatakiwa uanze kuangalia hapa.
Kuchukua tahadhari.
Kuchukua tahadhari na kufika kwenye hospitali kuweza kufanya uchunguzi zaidi.
Na daktari, kila jambo kuna wakati mnasisitiza sana kwamba kuna kinga. Ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana una kinga?
Mara zote tunasema kinga. Na sasa unajua kitaalamu, mtaalamu tunapozungumzia kinga tunazungumzia katika level mbalimbali. Wataalamu wa afya wakarimu sana. Watakwambia kinga kabla hujapata changamoto. Kwa mfano nimezungumzia ulaji. Ili kujikinga na hivi tunatakiwa tule mboga mboga na matunda. Maana sisi Watanzania tukisema mlo kamili, ukianza kumwambia eka wanga, sahani itajaa lumbesa. Kwa hiyo tunasema kwa sababu tunajua itakuwepo, basi tuongeze mboga mboga na matunda.
Okay.
Maji ya kutosha. Lakini vile vile kupunguza vyakula vyenye mafuta, na tunasema nyama nyekundu na vyakula vya kusindikwa. Tumebarikiwa tu.
Kwa mnahimiza tule samaki samaki sana.
Fresh, yeah, na fresh prepared. Vyakula viko vingi huko masokoni. Sasa tukienda tuna vyakula vingi, kwa nini vya kusindika?
Na wakati huu wa mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, watu hawapendi kabisa kula hivi vyakula mnavyovihimiza.
Ndio.
Mambo ya mboga mboga hizi. Dr. Janabi alizungumza juzi juzi hapa akasema kwenye futari zenu msikose mboga za majani.
Za majani.
Watu wamemdhihaki sana, mboga za majani kwenye futari.
Ni muhimu sana. Na tunaposema mboga za majani wengi wafikiri ni kijani kijani tu, lakini unaweza ukaweka karoti, unaweza ukaweka mboga nyingine ambazo tunaziita pia ziko kundi hilo. Nani cabbage pia inaingia kwenye kundi hilo. Biringanya. Zile tunaposema roughage kuingia kule, manake zinaleta virutubisho vingi. Tunaposema matunda, kuna matunda ya aina nyingi sana.
Sana. Haya, tuangalie ujumbe. Huyu anasema, je, saratani ya utumbo mpana haitibiki kwa kutumia mionzi? Choga Abdalla wa Zinga Bagamoyo.
Asante.
Na amekwenda moja kwa moja kwenye tiba.
Kwenye tiba, ni kweli tunapenda mara nyingi kujua tiba. Ni vizuri zaidi. Tunasema mara nyingi saratani hutegemea stage gani imefika na ipo kwa mtu gani na kama hiyo njia ni sahihi. Mionzi inaweza ikawa ni sehemu ya tiba kabla mteja hajaenda kufanya upasuaji ili kuweza kupunguza, lakini tiba nyingine ni tiba kemia, tunasema chemotherapy, ambapo au tiba ya mishipa ambapo sasa mteja anaweza kutumia pia hii. Lakini kwa wale ambao wanawahi, uzuri wa saratani ya utumbo mpana, ukiwahi vizuri, upasuaji unaweza kufanyika na mteja akawa hahitaji tiba nyingine ama akapona kabisa tatizo na kuendelea. Lakini Pale ambapo atawahi kuweza kupata hiyo. Na hili ndio swala la kuhimiza zaidi, kuwahi, kuwahi, kuwahi.
Wahi. Anauliza, na hii saratani ya utumbo mpana chanzo ni nini? Je, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe vinahusiana?
Ndio.
Masudi huyu kutoka na Nyamba.
Hapo sasa kwenye pombe na sigara. Hatupendi kuambiwa tuache kabisa. Shirika la Afya Duniani limetoa rasmi mwelekeo wa pombe kwamba pombe kiwango chochote. Zamani tulikuwa tunasema fanya glasi 2, sijui toti ngapi kwa wanaume na wanawake, lakini matumizi ya pombe na matumizi ya tumbaku ama uvutaji wa sigara unaweza ukaleta kemikali ambazo zinaweza zikasababisha saratani ya utumbo mpana. Ni moja ya tabia hatarishi ambazo zinaweza zikapelekea uzito uliopitiliza. Kwa hiyo tunahimiza kufanya mazoezi, kuepuka tabia bwete.
Tabia bwete.
Unasubiri, unakaa, unaangalia TV mpaka unasubiri na futari.
Tufanye mazoezi. Alafu ukimaliza hapo
Alafu ukishamaliza hapo tena
Utakatiki.
unaenda msikitini unawasha gari. Utembee hata kidogo.
ukirudi kidogo unasubiri tena usiku kukula daku.
Waje kujibwaga kwenye carpet.
Daku, ukimaliza hapo unalala.
Kuna mtu anasema dalili zote hapo mlizotaja anazo, lakini alipokwenda hospitali akaambiwa ana bawasiri ya ndani.
Unalala.
Ametumia tumia dawa, baadhi ya dalili zimepungua, lakini bado tumbo linajaa gesi tu. Haelewi bado ni saratani ama ni kitu gani.
Asante. Kwa kweli nitoe wito kwake kujiongea kwenye hospitali, na huduma hizi za kiendoskopia zinapatikana uzuri kwenye hospitali zetu za rufaa na zile bobezi, ambapo kuna wataalamu wabobezi wa kufanya kikipimo na kuweza kubaini changamoto. Unajua mara nyingi hatupendi procedure zile za kuingiza vitu kama nilivyosema, lakini kuna jinsi ya kufanya sasa hivi vizuri tu, ni procedure ambayo ni nzuri tu na inafanyika katika hospitali zetu, kama hospitali ya Muhimbili, Mloganzila, Upanga wanafanya, na kuna kitengo maalum kabisa cha kufanya hivi. Hata pale kwetu tutaanza hizo huduma bobezi na wataalamu wa haya mambo wapo. Kwa hiyo afike. Unajua tukipata vidawa dawa tu tukitumia hii na kuona nafuu tunaacha. Usiupate unafuu wa dalili lakini bado zinaendelea ukapumzika. Ni vizuri uweze kupata kipimo sahihi. Ukifanyiwa hiki kipimo ukaambiwa ndipo hakuna changamoto, basi ndio upumzike.
Na daktari, kwenye ujumbe wetu wa kwenye channel yetu ya YouTube hapa, Omar Daba anauliza kwamba hiki kipimo kilichozinduliwa juzi juzi na waziri wa afya PET CT scan, kwamba tumeambiwa ni kipimo ambacho kinachunguza dalili za ugonjwa lakini pia kinatibu.
Ndio. Ndio.
Kinafanyaje kazi mbili kwa wakati mmoja?
Asante. Ni tiba za kibobezi za kitaalamu ambazo ni zinatumia kemikali maalum ambayo inaweza kwenda kwenye mwili na kubaini changamoto mbalimbali na kuweza sasa kujua kwamba ile changamoto inaweza ikatolewaje au ikafanyiwaje. Kwa hiyo inaweza kupeleka dawa, inaweza kupeleka tiba, na inaweza kufanya uchunguzi hapo hapo kwa sababu dawa inaweza kufika. Kwa hiyo afike pale Ocean Road, na Ocean Road kipimo hiki ni kipimo ambacho ni cha kipekee nyanda za Sub-Sahara, Afrika, na tunawakaribisha, na bei zetu ni bei rafiki za Kitanzania ambazo mteja anaweza kufanya ukilinganisha kwa kweli, yes, ukilinganisha na hospitali nyingine, sisi wataalamu tunavyojua ni mamilioni ya pesa, lakini pale
Naam. Tuliambiwa kwa kipimo hiki kwa mfano kama India unaweza kukipata kwa milioni 8 na bado hujaenda.
bado hujaenda.
Yaani hiyo ni ya huko huko tayari.
Tu
Lakini kwa hapa kwetu tulitajua bei ya chini kabisa ambayo
ya kawaida.
Yes.
Kuna.
Na unaweza kama una changamoto uka book, tuna mtandao ambao unaweza ukaweka miadi ya kufanya kipimo hiki na ukasaidiwa vizuri tu.
unaimudu.
Okay. Kuna huyu kwa kumalizia anasema daktari amerudia neno mteja mara nyingi sana. Je, ndo kusema matibabu ya hiyo saratani ni ghali sana ama gharama zinastahimilika? Abu Ali Costa akiwa Dodoma Majengo.
Ni mazoea tu kwa sababu tunakaribisha uchunguzi, tunataka watu wasiogope hospitali. Ni
Sawa.
Ni kweli.
sehemu sahihi na nzuri.
Na Dokta, tunatamani tuendelee na wewe hata mpaka kesho kwa sababu ya jambo lenyewe lilivyo, kwa sababu huu ndio mwezi wa kutoa elimu hiyo ya saratani ya utumbo mpana. Ujumbe gani unataka kumwambia mteja wako?
Napenda tu kurudia maneno haya kwamba jukumu la afya liko mikononi mwa Muhusika, liko mikononi mwa kwetu, mikononi mwako, wewe Mtanzania, wewe msikilizaji. Kwa hiyo tuchague mtindo wa maisha mzuri. Na licha ya kuchagua tu mtindo wa maisha, tuweze kufanya uchunguzi mapema. Nimezungumzia wale ambao wana hatari, basi waweze kufika kufanya uchunguzi mapema kabla tatizo halijaja. Lakini wale wenye dalili zinapokuwa zinaanza, tusipuuzie na kufanya tu masihara kwenye jambo hili, kwa sababu linaweza ikawa ni changamoto kubwa zaidi ya saratani hii. Kwa sababu saratani ya utumbo mpana, nimetangulia kusema, ikigundulika mapema inaweza kutibika hasa kwa upasuaji rahisi tu na maisha yakaendelea.
maisha kaendelea. Kuna huyu anamalizia kwa kusema kwenda hospitali kuchunguza afya kama huumwi unakwenda kukutana na makubwa zaidi, ndio hofu ya Watanzania. Anaitwa Baba Maliki kwa Mkolemba.
Sawa. Daktari, tunakushukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kuja kwa kutoa elimu hiyo. Tunakushukuru na tukutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Dr. Kandali Samweli, daktari wa saratani, anatoka kitengo cha uchunguzi na elimu hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam. Tumeangazia saratani ya utumbo mpana.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.